Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wa Rais Dr. Mpango hoye! Waziri wetu wa Afya Ummy Mwalimu hoye! Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdor Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri wa Afya pamoja na management yote ya wizara hii, nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa heshima kubwa ambayo umetupatia sisi wa Dar es Salaam na Wizara ya Afya kwa ujumla kukubali leo kuja kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili muhimu sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninayo pia heshima ya kutoa taarifa fupi sana kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam uko vizuri na una amani tele, na kwa wageni wote mliofika, karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulikuwa na hitilafu kidogo ya maji kwenye baadhi ya barabara, lakini kwa sauti yenu tumezirudishia barabara hizo kwa maeneo makubwa ili angalau wananchi waweze kuenjoy katika kufanya shughuli zao za kiuchumi za kila siku. Jambo jingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nishukuru sana Wizara ya Afya. Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna population kubwa sana ya watu. We have not less than almost 5 million point three people only counted. Wale watu waliohesabika ama waliohesabiwa wako karibu milioni 5,300,000 almost na point kidogo. Sasa programu hii ambayo leo inazinduliwa kwa mkoa wa Dar es Salaam itakuwa ina matunda makubwa sana, kwa sababu watakuwa na msaada mkubwa sana wa kusaidia watu wa kawaida katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo ningeulizwa swali kwamba watu hawa ni muhimu au sio muhimu, sisi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tungetamani sana programu hii iwe endelevu, na pengine hata kama kuna posho au chochote basi kiendelee kutuna kila siku kwa kazi zao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni ukweli usiopingika kwamba uongozi bila kupeleka kwenye ngazi ya jamii bado sio uongozi, na hata ukifanya uongozi kwa kukumbatia kila kitu bado si uongozi. Wanachofanya Wizara ya Afya, wamegatua kidogo madaraka yao ili aweze kufika kwenye ngazi ya jamii katika vitu vya msingi ambavyo watu hao wanaweza kusaidia na kuvirahisisha, na mwishoni kazi ikaenda vizuri zaidi. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, moja ya wizara ambazo huwa zinarushiwa mawe sana wakati mwingine ni Wizara ya Mambo ya Ndani, ambako kule kuna polisi wengi, lakini inawezekana wizara inayofuata ikawa ni Wizara ya Afya. Inarushiwa mawe kwa sababu gani? Mtu akipokelewa hospitali akapata tiba, kwa bahati mbaya akafariki, akahifadhiwa mochwari, watu akawa wanataka kuchukua mwili, ikaonekana kuna process kidogo mtu apitie. Madaktari ni wakatili, wanatamani kukaa na mili hospitali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naomba nikiri hapa leo, mkoa huu wa Dar es Salaam mwaka jana peke yake msamaha wa mambo hayo yanayohusiana na wagonjwa pamoja na mambo hayo mengine nimeyataja ilikuwa sio chini ya bilioni 3 ambazo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wakati CAG anasoma ripoti yake bungeni, mara nyingi wananchi huwa wanapiga kelele na kuona wizara inawezi, lakini ukweli usiopingika huwa ni misamaha ambayo wamepewa watoto wa masikini ambao wameshindwa kujihudumia wakati wa tiba zao. Niombe tena leo, kuna daktari anayependa kukaa na maiti ofisini kwake? Hakuna daktari anayependa kuona mtu aliyefariki ofisini kwake. Lazima tufahamu kwamba mtu anapofariki lazima kuna process unaweza kuzipitia ili uweze kupewa misamaha, kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam Muhimbili pale pana Profesa Janabi, pale JKCI kuna Dr. Kisenge, Ukienda kule Ocean Road kuna madokta kule. Zile hospitali sio za kwao. Lazima akitaka kutoa msamaha upitie kwenye taratibu maalum ili yote hayo yaweze kufanyika. Sasa nimeona niyaseme haya kwa sababu mimi hapa Dar es Salaam kila siku ya Mungu napokea hizo request, kila siku ya Mungu. Niombe sana kwamba moja ya sekta ambayo nachukia kutumbukizwa kwenye siasa ni sekta ya afya. Sekta ya afya is not political. Sekta ya afya ni utaalamu, na sekta ya afya ni ujenzi wa rasilimali watu ambayo let's put aside all the politics and move on with vitu ambavyo vitakuwa vya kitaalamu. Na baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimezungumza with confidence all about this, nikiwa namaanisha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais amewekeza pesa nyingi sana kwenye mkoa huu. Ukienda hapa Ocean Road kuna PET CT scan ambayo hatujawahi kuwa nayo kabisa, watu wanapata huduma pale. Ukienda huku Muhimbili kila kitu. Mpaka sasa Wizara ya Afya inawaza ku strengthen habari ya mambo ya medical tourism kwa sababu ya investment kubwa ambayo imefanyika. Wote sisi tunasafisha ama tunasafiri kwenye meli moja na lazima tuhudumie Watanzania regardless ya status ulionayo, hadhi ulionayo, uchumi ulionao, lakini mwisho wa siku maelekezo yenu viongozi ni kuwahudumia Watanzania hawa. Kwa hiyo naomba nikiri tena kwamba ninaishukuru sana Wizara ya Afya kwa sababu inaendelea na msingi wake wa kutumia taaluma katika mambo yanayohusu taaluma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilisema huyo ndio Chalamila.